Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais, wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, wameiagiza halmashauri zote kupanda miti isiyopungua milioni 1.5 kila mwaka na kuitunza. Hivyo mkuu wa wilaya Hanang' mkoani Manyara Bwana Joseph Joseph Mkirikiti ameongoza mamia ya wananchi wa kata ya Endagau wilayani Hanang' waliojitokeza kwa wingi katika zoezi zima la upandaji miti katika chanzo cha maji. Zoezi hilo liliongozwa na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya pamoja na kamati ya siasa wilaya. Akiongea na wananchi wa kata ya Endagau, mkuu wa wilaya amepongeza wananchi waliojitokeza katika shughuli hiyo ya upandaji miti katika chanzo cha maji na kuwasihi kuitunza na kuvilinda pia vyanzo hivyo vya maji.
Jambo tulilolifanya ni jambo la kihistoria. Kule kulikuwa na miti. Hata hapa tulipo, dereva wangu alikuwa ananiambia palikuwa panatuama maji. Leo maji yanatuama. Maana yake nini? Maana yake kumbe hata sisi Endagau tuna vyanzo vya maji ambavyo vimepita hapa kwetu, na sisi jukumu letu ni kuvitunza ili wengine wanavyovitumia huko yanakoenda waweze kuishi. Hapa tulipo ni mpito wa maji. Wataalamu juzi walikuwa wananiambia ili eneo hili tunaloliona ni chujio la maji. Ni chujio la maji. Kwa maana maji yanapita, Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu kwamba mahali fulani lazima yachujwe. Na ndio maana unaona kuna mahali kule yanapojitokeza mnasema hiki ni chanzo cha maji. Maji yaliyokwisha chujwa. Sasa kumbe zoezi tulilolifanya hapa la kupanda miti ni kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kutuweka hapa Endagau. Endagau oye! Miti oye! Mazingira safi. Mheshimiwa Diwani, wananchi wangu, ninaomba tutunze huu uhai hapa. Huu ni uhai wetu. Utakapokufa utaoshwa na nini? Chakula kitakachopikwa wakati wewe umekufa kitapikwa na nini? Wakina mama, inawezekana ukakaanga ugali. Tusifike mahali tukadharau, tukavipuuza, tukaacha kuchukua tahadhari ya kuvitunza vyanzo vya maji. Na ndio maana sisi katika wilaya, mkurugenzi na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, tumesema kila Jumamosi sasa hivi itakuwa ni siku ya kwenda kukagua vyanzo vya maji, kila Jumamosi katika ngazi ya wilaya, kwa maana mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ya wilaya.
Mariam Msakha Ambona ambaye ameishi katika kijiji hicho tangu na kabla ya uhuru ameipongeza serikali kwa kuwajengea chanzo cha maji na kuwahamasisha katika shughuli nzima ya upandaji miti.
Shukurani yangu naitoa kwa dhati kwa sababu mwaka 1957 nimekuja mimi hapa, nimekuta hapa ilikuwa ni pori tupu, hamna mtu. Alafu hapa ilikuwa ukanyagi, tunakuja mnadani hapa ukanyagi, maji matupu, ukifanya hivi nani, kuna inodidimia hivi. Maji yale yakahama, yalikuwa yanatandaa mpaka pale, yakahama maji yamehama kwa sababu nini? Kulimwalimwa, maji yamehama. Sasa nashukuru kuanzia uhuru mpaka nani, kuanzia serikali ya mkoloni mpaka uhuru, mimi niko hapa hapa Endagau, nimezeekea hapa hapa. Mazingira ya hapa ilikuwaga ni magumu. Sasa hivi ilivyokuwa serikali imepata macho na inafungua miradi, nashukuru kwa vile viongozi wanayezingatia kazi ya maendeleo. Nashukuru kwanza, mzeeke kama mimi na mzingatie kazi za watu.
Hata hivyo, vijana hawakuwa nyuma katika shughuli nzima ya upandaji miti. Akiongea kwa niaba ya vijana, kijana Dionis Elias amefurahishwa na jinsi mkuu huyo wa wilaya alivyowahamasisha katika hafla hiyo ya upandaji miti.
Kutuhamasisha, tukaona miti inatufaa sisi ili chanzo chetu kiwe kitusaidie kwa mambo yetu baadaye kuhusu maji na mambo mengine yote.
Nahitaji dua zenu sana. Tumepanda msikanyage.